Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha TRAVELLER BODA2BODA, kile kipindi ambacho kinakukutanisha na watafutaji, wanaharakati, wasomi, wasafiri na wote ambao wametoka nyumbani, muona bwana, kwenye mataifa yao na kuja ughaibuni kutafuta maisha, muona bwana. Naye kuendesha kipindi chako naitwa bwana Emson Elbariki Mchao, wengine wananiita Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita Kazikazi. Leo niko na mgeni, muona bwana, mmoja kati ya viongozi wa community ya Watanzania wanaopatikana hapa Johannesburg. Ningependa yeye mwenyewe ajitambulishe. Kiongozi, karibu sana.
Nashukuru bwana, nashukuru sana.
Karibu sana kwa kufika bwana. Ndio.
Mimi naitwa Bwana Nuhu Eliamani Rigo, wengi wananijua zaidi kwa jina la Bwana Noah.
Bwana Noah. Okay.
Nashukuru sana kualikwa.
Najua tulipanga kama wiki mbili zilizopita, wiki tatu.
Ya tulipanga wiki zilizopita, basi tukakuwa na dharura, tukasema basi wiki nyingine, wiki nyingine ikafika tena tukasema na dharura, basi tunashukuru Mungu kwamba nimefanikiwa kufika siku ya leo.
Kweli. Kweli, hata mimi nimefurahi na imani kwamba mpenzi mtazamaji pale atakuwa na furaha kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi tutavi highlight leo kwa sababu ya uzoefu na maisha ambayo umeishi. Unaona. Kwanza wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatengeneza content.
Ya mimi natengeneza content na moja ya content ambayo nilitengeneza niliongelea habari ya watu kupoteza muda mwingi katika masuala ya soka, katika masuala ya mpira wa miguu. Watu wanaongea habari ya Yanga, wanaongea habari za Simba. Sasa nikasema kwamba hakuna shida katika kushabikia labda mpira, lakini kushabikia mpira, ushabiki ule tunasema uliopitiliza, ni kitu kibaya, ni kitu ambacho kinasababisha watu kutokuwa na maendeleo katika maisha. Na niliongelea tu katika swala la mpira, lakini hatuongelei katika swala la mpira tu. Tunachoongelea, tunaongelea madhara ya kupoteza muda, ya kupoteza muda na kutokuwa na nidhamu, tunaita self discipline, kiasi ambacho mtu anatolewa katika zile shughuli zake za muhimu zile za msingi.
Okay. Za msingi.
Kama umeajiriwa, una abandon, unatelekeza lindo lako kama mlinzi, unatelekeza biashara yako, labda una biashara, una duka, unaacha duka lako unalifunga, hautopata mauzo katika siku hiyo au katika muda huo wote wa mpira. Wewe uko busy tu unashabikia Yanga, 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 Yanga. Sasa sisi
Sema sasa hapo kiongozi.
tunachosema hivi, hakuna shida katika kushabikia timu yako unayopenda kama ni Simba au ni Yanga, lakini shida inatokea hapo.
Kwanza ngoja kwanza kiongozi kidogo nikukatishe hapo.
Sawa, nikatisha, hamna shida.
Naomba nikukatishe hapo kidogo. Kwanza hiyo topic hiyo tumeenda nayo speed. Umeona? Alafu kuna watu pale tunawaumiza wa Yanga.
Sawa,
Kuna watu pale wanaopenda soka wa Simba tunawaumiza.
ndio mimi siwaumii kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nashabikia Simba.
Kuna watu pale tunawaumiza ambao wanafaidika na masuala ya soka in general.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu soka sasa hivi ni ajira.
Okay.
Sasa mimi hapa kama mimi ambaye ndo naendesha hii mada, naomba kwanza tusiende huko kwanza, tunarudi, ila nataka kwanza tuanze, tumeanza na gia namba 3.
Okay. Okay. Okay, okay.
Sasa tuanze na friendly kabisa, tuanze kujitambulisha, na kama hivyo tushajitambulisha, tunakuja sasa na nataka tujue yani imekuwaje kwanza mpaka umefika Afrika Kusini, alafu Nataka kujua story ilikuwaje South Africa, kipindi labda umeingia miaka gani?
Okay, sawa sawa, okay. Hapo, okay, sawa. Okay. Okay.
Kwa hiyo nataka kwanza uniambie kwanza, au tuambie pale tunaokuangalia, wanaotuangalia, je, kiongozi wetu Nuh, umeona bwana, au Noah ameingia Afrika Kusini mwaka gani?
Okay. Okay. Sawa. Ndio. Okay.
Kitu gani ambacho kimempelekea yeye kuja Afrika Kusini?
Okay. Nashukuru. Sitaki kurudi hapo kwanza, tutarudi kwa wakati utakaotaka mwenyewe, lakini niseme tu kwamba baada ya ile clip ile pale
Sawa. Okay.
kutrend kidogo, kulikuwa sasa na demand ya watu wananipigia simu, watu wananitafuta, wananiambia kwamba tunataka zaidi.
Sasa hapo tutachanganya madawa hapo.
Sasa
Hapo kwanza huko kwenye hiyo clip tutarudi.
okay. Okay, sawa.
Na mimi lengo na mimi mpaka kukuita kwa sababu ya hiyo clip. Ushanielewa vizuri?
Basi nimekuelewa, tuendelee.
Sasa mimi nachotaka hapo mainly nataka kwanza watu tu, sawa, clip tutaizungumza na wataiona, nitaiweka pale.
Okay, sawa sawa sawa.
Wataiona kwenye kipindi. Ila nataka kwanza sasa tuanze, unajua hata unapokuwa unaimba uambii kwamba kama una sauti kubwa, yani uambii kwamba anza na sauti kubwa, yani kwanza unaanza taratibu.
Yeah, hamna shida.
Wale wataalamu wa masauti wenyewe wakina Christian Bella, wakina Diamond Platnumz, wakina Ali Kiba, umeona wanaanza kidogo taratibu, alafu sasa ndo wanakuja na.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tuanze ndege yetu tunaanza tuanze sasa nyumbani kwanza, labda kitu gani ambacho kimekupelekea wewe kuja hapa Afrika Kusini?
Okay. Tuanza, okay. Yeah. Yeah. Mimi kilichonipelekea kusema kweli, nitasema nilikuja hapa accidentally,
Okay.
kwamba ilikuwa kama ajali. Nikisema kama ajali, kwa sababu hapakuwa na mpango maalum wa kuja hapa. Sema kulikuwa na mpango wa mimi kwenda Botswana.
Botswana, okay.
Kulikuwa na shughuli ambayo nilikuwa napaswa kwenda kuifanya, ambayo sitaisema hapa kwenye kipindi hichi, labda baadaye.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Sasa nilipofika Botswana, ni karibu na hapa. Basi baadaye nikapata marafiki pale kutoka nchi zingine, wengine ni kutoka Kenya. Rafiki yangu mmoja anaitwa Steve Aondo, Mkenya anatoka huko Mombasa.
Steve Aondo. Mombasa, okay.
Sasa na mimi kwa sababu nilikuwa nimekaa kidogo pia Mombasa, tulikuwa tunapiga stori zetu za Mombasa, Likoni Ferry huko nini na nini. Ndio baadaye kukaa katika watu ambao tulikuwa tuko pale Botswana Gaborone, ndio tukapeana mawazo kwamba kwa nini tusiende pia Afrika Kusini. Na wote kwa pamoja pale tukasema basi ngoja twende tukajaribu katika mji wa Johannesburg, South Africa. Ndio basi kwa sababu hiyo nikaishia
Johannesburg.
Johannesburg, lakini nilipoondoka plane ilikuwa niende Botswana, nikaenda Botswana kwa yale mambo ambayo yalinipeleka pale, na baadaye tukasema basi ngoja tusogee kwa sababu tuko hapa tayari.
Botswana. Jisogeze tu na hapo.
Basi ngoja tuende tukaangalie kuna nini.
Kuna nini?
Kuna nini hapo Johannesburg, kuna nini hapo South Africa.
South Africa.
Basi ndio baadaye
Mkajivuta zenu.
tukajikuta sasa tuko South Africa.
Okay. Sasa mimi nataka nijue kwanza ilikuwa ni miaka gani?
Ilikuwa ni miaka ya mwanzoni mwa 2000s.
Mwanzo mwa 2000. Kwa hiyo tunazungumzia 2001.
Kipindi hicho mzee marehemu Benjamin ndio alikuwa rais.
Oh, enzi za Mkapa, mzee wa uwazi na ukweli.
Za mzee kipindi kile ndio mimi, kipindi kile ndio niliondoka Tanzania, basi nikafika hapa Johannesburg yake.
Okay. Sasa kwa mfano sasa tukija kwenye upande wa safari sasa, je, ulipitia wapi? Ulitoka Tanzania vipi na njia zipi ambazo ulipitia kuingia Botswana mpaka kufika South Africa? Nataka unielezee hiyo safari, changamoto na kila kitu.
And kwa kweli, kwa sababu kulikuwa na mission maalum, kulikuwa na taasisi ambayo Ndio ilikuwa kama iko nyuma ya mpango mzima wa safari.
Ya safari yako.
Sikuwa na changamoto, ilikuwa tu ni kiasi cha kuambiwa katafute nini, pasipoti, alafu unaenda kufanya hii shughuli, hii mission kule Gaborone, Botswana.
Pasipoti. Botswana.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo kulikuwa na kautaratibu, kulikuwa na mpango.
Mkao utaratibu tayari. Mambo ya oda, watu wanasafiri kwa oda bwana.
Kwa hiyo changamoto ambazo waga nasikia watu wengine wanazipata katika swala la kutoka nyumbani na kwenda Botswana ni
Pale pale mlipitia Zambia, si ndio? Zambia,
kutoka Botswana tukapitia Zambia. Kuna boda inaitwa Kazungula, ambayo kuna kipindi kile kulikuwa na feri nafikiri, ambayo inakuvusha pale, kwa sababu ni sehemu ambayo nchi tatu nafikiri zinakutana, ni Zambia, Botswana na Namibia nafikiri zinakutana mahali pamoja.
Kazungula. Oh. Okay. Zimekutana na oh.
Basi ni Namibia, ni Namibia
Namibia au nani au Mozambique au nani? Ni Namibia, Namibia, Botswana, Zambia.
na Zambia.
O Kazungula. Na hii nyingine ambayo inakutana Botswana, Zimbabwe na Zambia.
Kazungula. No, ni hiyo hiyo, ni hiyo, sorry, sio Namibia, ni Zimbabwe.
Sio Namibia, ndio maana nimejaribu.
Ya, ni Zimbabwe, Botswana na Zambia.
Oh, sawa.
Kuna ya ndio, kuna feri pale, kuna kivuko
Kuna feri pale, yani kuna kivuko kama cha pale Dar es Salaam pale kutoka nani, kutoka Dar es Salaam, kutoka hapa nani posta ya zamani kwenda kivukoni, si ndio?
Kivukoni. Basi unavuka pale
Okay. Eti kivukoni kwenda Kigamboni.
Kigamboni, basi unavuka pale, basi unajikuta uko upande wa pili ambako ni Botswana.
Ni Botswana.
Basi ya kafika pale Gaborone, mji umetulia, kumetulia, hakuna mishemishe, hakuna, yani kumetulia kwa sababu ni nchi ya watu wachache, watu milioni 3, ya milioni 3 population.
Gaborone eh? Population ndogo sana.
Ni nchi ambayo ukifika pale Gaborone ambako ndio mji mkuu, huwezi ukaamini, kumetulia sana, hakuna watu.
Hakuna watu.
Kumetulia na miaka hiyo, hata sasa hivi hakujabadilika sana.
Miaka hiyo hata sasa hivi hakujabadilika.
Hakujabadilika sana.
Na ni kitu gani ambacho kina utofauti labda kati ya Gaborone na Johannesburg?
Oh, tofauti kubwa sana, kwa sababu Johannesburg, South Africa ni nchi kubwa. Population ni 56, 55, 54 millions zinachezea hapo, ambayo ni almost equal population na ya kwetu, na ya Bongo.
Na Bongo
Na kama unavyojua, Johannesburg ndio New York ya Afrika.
kweli
Sasa watu wote wanamiminika hapa.
hapa
Kwa hiyo locally watu kutoka province zingine zote wanamiminika hapa.
hapa
Continental, kwenye continent, within the continent watu wote wanamiminika.
ya Afrika mpaka duniani huko watu wa Marekani wapo hapa.
Kila mtu yuko hapa. Sasa inafanya mji huu unakuwa ni mji mkubwa na ni mji ambao ni busy sana ukilinganisha na kama Gaborone Botswana, kumetulia sana.
Okay.
Kumetulia sana hapa. Hapa ni kuko busy. Sasa hiyo ndio tofauti, lakini pia unakuta vitu vingi ambavyo vinatumiwa Gaborone vinatoka hapa South Africa.
Oh.
Kwa sababu ile nchi, sehemu kubwa ile nchi ni jangwa. Kwa hiyo vitu vingi vinazalishwa, wanavyo consume vinatoka South Africa. Ya hata maduka mengi ambayo utayapata pale Botswana ni South African business.
Botswana. Okay. Kwa hiyo ukapita zako Botswana pale.
Ya baada ya kukaa pale Botswana kwa ile kazi ambayo tuliagizwa kuifanya, basi ndio tukashauriana na wenzangu kutoka sehemu zingine, bana, kwenye twende tukachungulie, kwa sababu tuko hapa, twende tukaangalie kuna nini huko, kwa sababu sio mbali.
Na nini na Johannesburg?
Basi ndio kasema twende, basi ndio tukajikuta tuko hapa South Africa, Johannesburg.
Okay. Sasa mmeingia Johannesburg kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Na kipindi hicho miaka mingapi? Miaka 20 sasa imepita.
Ya miaka 20.
Je, utofauti wake uko, yani mkakutaje kwanza nchi mmeikutaje?
Ilikuwa ni kushangaa tu yani. Kila kitu.
Na mzungu alikuwepo bado kipindi kile?
Mzungu alikuwa hapa mjini.
Bado yukuwepo.
Alikuwepo kidogo, lakini mzungu alikuwa ameshaondoka kwa sababu saa hizo tayari Sandton imeshajengwa. Unaona, kwa sababu alivyoondoka hapa mjini wakaenda sehemu zingine. Walikuwepo wazungu, sio sawa kama sasa hivi, lakini sio wazungu wengi pia kama ilivyokuwa kabla.
Sasa hivi. Na okay.
Kwa sababu na sisi pia tunasikia kwamba bana, hii Hillbrow yote, mji huu wote wa Hillbrow huu, majengo yote haya yote alikuwa anakalia watu wale wazungu ndio walikuwa wanakaa, lakini sasa unakuta almost 99% ni majengo yale yote yanakaliwa na nini, na watu weusi, unaona.
Wazungu. Tours. Sawa sawa. Okay. Aha, sasa tupe story. Kwa hiyo pale sasa nini, kitu gani hasa kilikupelekea ukaona kwamba bwana mimi wacha tu nisirudi tena nyumbani, nianzie maisha hapa hapa?
Kwa ukweli naweza kusema wakati mwingine advantage become disadvantage and disadvantage become advantage. Nilipofika hapa nilikuwa nimeshajitengenezea lengo kipesa kwamba kama nitapata opportunity alafu nitatengeneza kiasi fulani cha pesa, basi alhamdulillah nitarudi nyumbani kwa sababu nahitaji kiasi cha pesa kwa lengo hili maalum. Nilikuwa na lengo maalum, sitaweza kulisema, lakini nilikuwa kuna lengo specific na nilikuwa na kiasi fulani cha pesa nakitaka. Sasa kwa bahati nzuri kile kiasi cha pesa nikakipata haraka sana.
Sasa Labda kwa sababu ni zamani na lengo umeshatimiza au sijajua, ungetuambia tu labda ulitaka kiasi gani na
Niruhusu nisiseme, lakini nilikuwa ni hela ambayo siipati kule Tanzania.
kwa hiyo ulikuwa unataka kama labda milioni 10 hivi.
Ni kiasi fulani cha pesa kwa lengo maalum, kwa sababu nilikuwa nasema nikipata hii hela basi nitarudi, kwa sababu kulikuwa na mipango fulani kule nyumbani.
Napotea. Nyumbani. Sawa sawa.
Lakini sasa baada ya kuipata ile hela, kuna kitu kikaniambia kwenye akili yangu kwamba sasa utarudi na wakati hela imepatikana rahisi hivi, unaona. Basi ndio mwanzo wa kufikiria sasa tofauti, kwamba ile kwamba nimepata hii hela nirudi, nikasema hapa hela inapatikana hapa.
Jembe hilo, mtaji huo sasa.
Sasa nikasema sasa hapa hela inapatikana.
Inapatikana.
Sasa ikabidi lengo, anasema malengo huwa yanabadilika.
Yanabadilika.
Kwa hiyo pale lengo likabadilika, nikaanza kufikiria tofauti. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa sasa.
Okay. Sawa sawa. Sasa hivi najua ni muda mrefu 2000 na miaka ya mwanzo ya 2000 na mpaka sasa hivi tuko kwenye miaka ya 2020. Ni kipindi kirefu hapa katikati.
Ya, ndiyo.
Je, kuna kitu chochote ambacho labda umejuta katika ile safari yako na maisha yanavyokwenda sasa hivi?
Unajua sie kama binadamu tunaenda mbele, tunarudi nyuma, na wakati mwingine unajikuta yale uliyoyafikiria kwamba ni muhimu sana katika maisha, baadaye unafikiria kumbe hayakuwa muhimu.
Na kurudi nyuma.
Sasa kwa mfano kama unatoka katika familia ambazo sio za kitajiri, hamkuwa mnalala njaa, lakini ulikuwa hupati kila kitu ulichokuwa unakitaka, na ukijana mdogo Unafikiria basi nikipata pesa basi nitakuwa nina raha kuliko watu wote duniani. Sasa baadaye unapata vipesa pesa baadaye, alafu baadaye unajikuta kwamba kumbe pesa ilikuwa sio kila kitu, lakini wakati huo muda umeshapita.
Sio furaha.
Kwa hiyo yale mambo ambayo ulikuwa unataka kuyafanya uko awali, ambako ulishapiga mahesabu kwamba labda ilikuwa yanakufurahisha, lakini yasinge kufanya wewe kuwa tajiri. Sasa unajikuta labda tu ningeendelea na yale yale. Sasa ukifika katika stage hiyo, kunakuwa na a certain level of regret. Kwa hiyo una regret, lakini alafu basi baadaye tunasema kwamba mipango ya Mungu, kwa sababu anajua mwanzo na mwisho. Wakati mwingine unasema anajua mwisho kuanzia nini? Kuanzia mwanzo.
Kuanzia mwanzo.
Basi labda ilikuwa pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Basi unaachia hapo.
Kwa hiyo sasa unakuta labda malengo yakifika, labda umepata, ulikuwa unapanga labda bwana mimi kutokana na age, ndio bwana inakwambia bwana la mimi nikipata labda daladala naweza nikafanya biashara fulani, lakini unakuja kuipata daladala umri tena umesha, yani wewe tena huna zile mishemishe za kufikiria tena daladala.
Ina age,
Kwa hiyo hapo tena mawazo huwezi tena kufikiria daladala, unafikiria malengo yanabadilika
Una hawezi, malengo yanabadilika kwa sababu wewe pia umebadilika na umekuwa tayari umekuwa exposed na mambo tofauti.
na vitu vingine vikubwa.
Kwa sababu sasa umekuja South Africa, umekuja Johannesburg, unaanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona. Unaanza kuishi maisha ambayo hukuwahi kutegemea ungeyaishi na maisha ambayo ulikuwa hujaishi mwanzoni. Kwa hiyo mambo yanaanza kubadilika.
Yanabadilika. Kwa hiyo ndio maana nakuta watu wengi wakifika certain level ya maisha wanafikiria zaidi labda kwa mfano real estate, biashara, yani vile kuinvest vile vitu ambavyo havihitaji yani nguvu nyingi, si ndio hivyo?
Ni kweli kwamba unafika stage unakuta kwamba kuna vitu vilikuwa unafikiri ndio kila kitu ulivyokuwa kijana. Kwa mfano, saa nyingine tunaona vijana wanatumia hela nyingi sana labda kununua nguo nzuri sana kwa mfano, au kununua magari makubwa sana, hela nyingi sana,
Kwa hela vitu vya gharama.
lakini hana mahali pa kukaa. Unaona?
Okay.
Sasa wakati mwingine unaweza ukawalaumu, unaona, lakini wakati mwingine unasema kwamba sasa ni kijana, unaona bwana, ni kijana, hamna responsibility, what do you expect? Lakini baadaye unakuwa mtu mzima, unakuta lakini no man, ile decision nilikuwa nanunua magari matatu, lakini niko mwenyewe, ilikuwa ni sio matumizi mazuri ya pesa, kwa sababu umri umefanyaje, umesonga, unaona vitu tofauti.
Sio. Yeah.
Unaona vitu tofauti. Kwa hiyo hata watu wanaosafiri, unaenda vile ulivyokuwa umeishi mwanzoni, miaka mwanzoni, baadaye unabadilika.
Mtazamo unakuwa mwingine tena.
Mtazamo unakuwa mwingine, malengo yanakuwa mengine, unaanza kutafuta vitu tofauti.
Sawa sawa.
Alafu pia kuna regret, laiti ningejua vitu hivi ningekuwa navitafuta siku ya kwanza nilipoingia hapa.
Bwana, kwa kweli ni hii topic na imani kwamba itakuwa mimi mwenyewe najifunza vitu vingi sana. Na hata mtazamaji pale na imani kuna vitu vya msingi sana ambavyo anavipata kupitia topic hii, umeona bwana. Na mimi kwa kweli nashukuru sana kwa sababu ya unachokizungumza, na imani kuna mengi sana bado naendelea kujifunza kwako, na nataka tu natoka kidogo kwenye topic na tunarudi kwenye wadhamini wetu.
Okay.
Nataka nijue je, nyumbani pesa mara nyingi kama ukitaka kutuma hela je, unatumia Mkuru?
Ya kutuma pesa, awali tulikuwa tunasumbuka sana kutuma pesa.
Ndio.
Ukitaka kutuma pesa unasumbuka, na taratibu zilikuwa, regulations zilikuwa zinabana sana, kwa sababu ilikuwa ni kile kipindi unaenda kwa MoneyGram, lakini Au Western Union.
Au Western Union.
Lakini siku hizi kuna option nyingi sana ikiwemo Mukuru.
Nyingi. Mukuru ya.
Tulipokuwa kwenye mikutano yetu hivi karibuni, basi nikakuta Mukuru pale, basi na mimi nikafungua akaunti ya Mukuru, lakini na akaunti pia ya nini hizo zingine zingine.
Akaunti yako. Wow. Hizo zingine zingine hizo.
Kwa hiyo sasa hivi ukiwa umelala tu kwenye pale, unachukua simu yako, umekaa, unatuma hela, unatuma hela.
Sawa sawa. Mama nyumbani anapata hela. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ni tofauti na ilivyokuwa awali.
Tofauti na ilivyokuwa.
Ya.
Sasa anataka nijue tu ulifungua kwa kutumia karatasi gani labda?
Hii akaunti ya Mukuru. Mukuru anachotafuta ni passport.
Passport tu.
Basi kama unahitaji kufungua kuwa na akaunti ya Mukuru, anachohitaji ni wewe tu kuwa na passport, alafu anafungua akaunti.
Wow. Wow.
Itakusaidia kama unahitaji kuweka, kutoa au kutuma.
Kuweka au kutuma.
Walio wengi wanatafuta tu njia ya kutuma hela nyumbani.
Tuma hela. Wow, wow, wow. Kama unavyosikia umeona bwana, nilijua ni mteja wangu wa Mukuru, lakini tayari yeye ameshawahi. Umeona bwana, alifanikiwa yeye akajiunga na Mukuru na anatumia Mukuru sasa hivi. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye yuko ughaibuni, umeona bwana, Mukuru anapatikana kwenye yani anatoa huduma hizi kwenye nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, si ndio? Wapi tena nimesahau?
Mozambiki.
Mozambique, umeona. Mpaka UK, mpaka Marekani, umeona, USA pia pesa zinatumwa. Kwa hiyo tu ningependa niwashauri au niwaambie watu, umeona bwana, waweze kujiunga na Mukuru. Hawataki mambo mengi sana. Umeona, popote ulipokopa ughaibuni unaweza ukajiunga. Nazungumzia South Africa, nazungumzia Botswana, nazungumzia nchi yoyote ambayo ipo Afrika, na hata pia waliokuwa Marekani, waliokuwa Uingereza. Kama unakuwa na akaunti yako ya Mukuru unaweza ukatuma. Kitu kingine ambacho ni advantage kwa Mukuru, anatumia Mastercard. Mastercard unaweza ukatoa hela kwenye ATM yoyote, umeona bwana, kwa sababu ile ni Mastercard. Kwa hiyo hiyo pia ni advantage. Pia Mukuru ana app yao ambayo una uwezo wa kutumia ile app kuweza kufanya transfer ukiwa popote duniani as long as uko na internet. Upewe nini? Umeona bwana, upewe nini? Kwa hiyo leo niko na kiongozi wangu hapo bwana Nuh au bwana Noah, umeona. Bado tunazungumza mambo mengi, tunajifunza vitu vingi, ana ujuzi mwingi, amesoma vitabu vingi. Kwa hiyo nataka atuelekeze, atufundishe, umeona, tukiwa kama wajomba zake, tukiwa kama wadogo zake, tukiwa kama watoto zake, umeona bwana, tujifunze na tuweze kuelewa kwa yote hayo ambayo atatuelekeza, umeona bwana. Leo hii ni part 1, lakini part 2 itafuata. Na ikuendeshea kipindi chako mimi naitwa bwana Emzona Classic, wengine wananiita Kazikazi, wengine wananiita Adam the First Man. Kwa hiyo nakuletea kipindi hichi, umeona. Kaa tune na kipindi chetu uweze kufuatilia, umeona bwana. Part 2 inakuja na uweze kujua what is going on kwenye jamii yetu ya ughaibuni, umeona bwana, jamii yetu ya wana East Africa ambao tunapatikana hapa Afrika ya Kusini. Na leo tuko Afrika ya Kusini, lakini bado tutaenda kwenye mataifa mengine mengi tu. Na pia kiongozi wangu tumejaribu kujadiliana naye, kuna mambo tumeshauriana naye, tutakuwa tunafanya TikTok videos za kujadili mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo fuatilia BODA2BODA ili uweze kupata kujua ratiba kamili ni lini, na pia tuna mipango gani. Tuna mipango mingi mizuri, na sio watu wote wanaoishi Afrika Kusini ni watu wabaya. Wapo watu wazuri, wapo watu wanaofanya biashara, wapo watu wanaojishughulisha na shughuli nyingi na mbalimbali ambazo ni nzuri tu. South Africa sio uwanja wa kifo au watu wa kuuana, bali kuna opportunity nyingi, na ukikutana na watu sahihi kama sisi, kuna masuala ya makaratasi na kila kitu. Part 2 inakuja. Asanteni sana.